Karibu tena. Hii ni AGM Mmakuwa TV. Langu jina ni Mr. Andrew G. Mrope. Karibu katika simulizi ya vita. Vita ya kwanza ya dunia. Hii iliitwa vita ya dunia kwa sababu mapigano yalisambaa kote duniani. Sehemu kubwa ya mapigano yalitokea Ulaya na Asia ya Magharibi, lakini pia katika makoloni ya Afrika, Asia na Palestina na Pasifiki. Nchi za Amerika hazikuona mapigano kwenye nchi kavu, lakini manowari za Ujerumani zilipigana na mataifa ya ushirikiano mbele ya pwani za Marekani, Amerika na Kusini. Ilikuwa pia vita ya kwanza iliyopigwa kote duniani, ili hali habari zake ziliweza kufika katika muda wa masaa au siku chache kwa mataifa yote kutokana na upatikanaji wa vyombo vya mawasiliano, hasa simu za kimataifa na redio. Vita hii ya kwanza ya dunia. Vita hii ya kwanza ya dunia ilitokea mwaka 1914 hadi mwaka 1918. Mataifa wapiganaji yalikuwa Ujerumani, Australia, Hungary, Bulgaria, Uturuki. Ziliitwa mataifa ya kati. Katika vita ya kuu ya dunia ya kwanza kulikuwa na sababu mbalimbali zilizosababisha vita hiyo kutokea. Sababu yake ilikuwa mashindano makali kati ya mataifa ya Ulaya kuhusu kushika nafasi ya kipaumbele barani Ulaya na duniani kote. Mwanzo wa vita ya dunia ilianza kutokana na ugomvi kati ya Australia, Hungary na Siberia. Kutokana na muundo wa mikataba ya kusaidia kati ya nchi za Ulaya, mwanzo huo ulisababisha mfululizo wa hali ya vita kati ya mataifa na mengine ya Balkani yaliyotafuta uhuru wao. Tarehe 28 Juni 1914 katika mji wa Sarajevo, Bosnia, mwana wa Kaisari wa Australia aliyekuwa mfalme mteule aliuawa pamoja na mke wake na mgaidi Msiberia, mwanachama wa kundi la Mkono Mweusi lililopinga utawala wa Australia Hungaria katika Bosnia. Australia iliamuru Siberia ifuate masharti makali katika uchunguzi wa tendo lile. Siberia ilipokataa sehemu ya mwisho ya masharti, Australia ilitangaza hali ya vita dhidi ya Siberia tarehe 28 Julai 1914. Agosti ya 1914 iliona kupanuka kwa vita hiyo. Warusi walikuwa na mkataba wa usaidizi na Siberia, wakatangaza hali ya vita dhidi ya Australia, Hungaria. Hapo wakaingia Wajerumani waliokuwa na mapatano ya usaidizi na Australia, Hungaria, wakitangaza hali ya vita dhidi ya Urusi. Urusi kwa upande wake ulikuwa na mkataba wa kusaidiana na Ufaransa. Kwa hivyo hali ya vita ikajitokeza pia kati ya Ufaransa na Ujerumani. Ujerumani ilishambulia Ufaransa kwa kuingia Ubelgiji na kupigana na jeshi la nchi hiyo. Mashambulio hayo yalisababisha Uingereza kujiunga na vita dhidi ya Ujerumani. Japani iliyokuwa na mkataba wa kusaidiana na Uingereza tangu mwaka 1902 iliona nafasi ya kukamata koloni za Ujerumani katika bahari ya Pasifiki, ikiingia upande wa maadui wa Ujerumani. Kuanzia Oktoba 1914, milki ya Osmani Uturuki ilijiunga na vita kufuatana na mkataba wake wasili na Ujerumani. Mwaka 1915 Italia ilijiunga na Wafaransa na Waingereza kwa kushambulia Australia. Hungaria iliyotawala bado maeneo katika kaskazini ya rasi ya Italia, ingawa awali ilikuwa na mkataba na dola hilo. Wakati mwaka 1917 mataifa ya Ulaya yalionyesha dalili za uchovu katika hali iliyo na mabadiliko mawili makubwa yalitokea.
Marekani ilijiunga na vita dhidi ya Wajerumani na Urusi ilikuwa na mapinduzi yaliyolazimisha serikali mpya kutia sahihi mapato ya kumaliza vita dhidi ya Ujerumani iliyoteka maeneo makubwa ya Urusi. Nguvu ya Marekani ilionekana haraka na bahati ya Ujerumani ilipungua sana. Austria Hungaria ilizofishwa vile vile. Mwaka 1918 iliona mwisho wa vita. Jeshi la Kiosmani lilishindwa hadi serikali ya milki kuomba kusimamishwa kwa vita. Mataifa ya ushirikiano yalikaribia mipaka ya Ujerumani na hapo mgomo wa wanamaji ilifuatwa na migomo ya wafanyakazi katika viwanda vikubwa iliyosababisha mapinduzi yaliyoangusha serikali ya Kaisari Wilhelm wa pili. Migomo ya wanajeshi ililazimisha Austria Hungaria kuomba kusimamisha vita. Milki za Austria na Uturuki zilikwisha zikagawiwa, sehemu zao zilikuwa nchi mpya, nchi zilizoundwa upya. Na hii ilikuwa ni simulizi ya historia ya vita ya kwanza ya dunia. Langu jina ni Mr. Andrew G. Mrope. Usikose katika simulizi na makala mbalimbali yatakayorushwa hewani kutoka hapa hapa AGM Makuwa TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Asante na kwaheri.